Naamini kabisa wanawake tuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikitukabili, lakini namna gani basi ambavyo tunaweza kuvitatua? Ni jukumu letu sisi kuweza kuhakikisha kwamba tunapambana na tunayakataa yale ambayo huwa yanatukwaza na yanatuumiza. Na kukaribisha si mwingine, mimi ni Nusura Abdalla, na mgeni ambaye niko naye ama mwezeshaji ambaye tuko naye tutakwenda kutupatia elimu tu kidogo kuhusiana na masuala mazima katika vyombo vya habari, namna gani ambavyo wanawake wamekuwa wakifanyiwa ukatili na unyanyasaji. Basi mgeni wetu siku ya leo ni Joyce Shebe ambaye tunazungumza naye hapa katika kipindi hiki. Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunaanza mazungumzo yetu na Bi Joyce Shebe ambaye ni mwezeshaji kama ambavyo nimekuambia hapo awali. Tuelekee sasa kwenye upande wa tasnia ya habari. Tunajua kabisa kwenye habari wanawake pia wapo, lakini si kwenye habari tu. Maeneo mengi hivi sasa wanawake wanafanya kazi, lakini kumekuwa na ukatili wa hapa na pale, rushwa ya ngono ikiwemo humo ndani. Lakini tufahamu sasa kutoka kwa Bi Joyce, nini ambacho kipo katika hii tasnia ya habari hususan kwa upande wa wanawake katika masuala mazima ya unyanyasaji, lakini hata huu ukatili wa kijinsia.
Kwenye vyombo vya habari ni taasisi kama zilivyo taasisi zingine, zina changamoto zake. Miongoni mwa changamoto kama hivi, kwa sababu hapa tumekuja kwenye washa ya masuala ya usawa wa kijinsia na ndani yake zinaibuka hoja za kuwepo kwa ukatili wa kijinsia ndani ya vyombo vya habari. Hili hatuwezi kusema kwenye vyombo vya habari halipo, lipo na tumeshuhudia washiriki wakilisema hilo. Lakini kumekuwa na jitihada mbalimbali za wadau mbalimbali kuwaelimisha wanahabari kuhusiana na masuala mazima ya ukatili wa kijinsia ikiwemo rushwa ya ngono ambayo imekuwa ikisemwa zaidi kwenye taasisi mbalimbali kama vile vyombo vya habari, vyuoni na kwingineko. Kwa hiyo ndani ya vyombo vya habari kuna hii changamoto na hatuwezi kuikwepa ama kukimbia kivuli. Badala yake tunahitajika kwa pamoja kukaa na kuangalia ni kwa namna gani tutaweza kumaliza changamoto za namna hii ambazo kwa namna moja au nyingine zimekuwa zikirudisha nyuma jitihada ama ile nguvu kazi ya waandishi wanawake kuonekana wakifanya vyema kwenye vyombo vya habari. Nikirudi kwenye hali ya ujumla kwa waandishi wa habari wanawake Tanzania, hatuko wengi, bado tuko wachache ndani ya vyombo vya habari, na uchache zaidi unaonekana zaidi kwenye nafasi za juu. Kwa hiyo tungependa kuona jitihada za maksudi zinafanyika ili kuhakikisha idadi ya wanawake ndani ya vyombo vya habari inaongezeka. Ukienda kwenye vyuo unaona wanawake ni wengi ambao wanasomea taaluma hii, lakini ukiingia kwenye vyombo ama vyumba vya habari utagundua kwamba wanawake ni wachache. Kwa hiyo hatujui hapa katikati hao wenzetu ambao wanatoka vyuoni wanapotelea wapi, lakini tungependa kuona idadi inaongezeka kwa sababu tunaamini wapo wanawake ambao wanaweza kufanya uandishi mzuri na wakaisaidia nchi. Kingine pia ningependa kuwaambia wanahabari wanawake, sisi ndo tuwe chachu ya kueleza stori zetu. Yani tunaposema tunataka usawa wa kijinsia hata kwenye maudhui, yani lazima tuzingatie hayo kwamba sauti ya mwanamke na mwanamume isikike. Sisi ndo tuwe chachu ya kuhakikisha sauti za jinsi zote mbili zinasikika kupitia maudhui ambayo tunatayarisha ama kupitia taarifa mbalimbali ambazo tunaziandika na kuzitoa kwenye vyombo vya habari. Nasema hivyo kwa sababu sisi wanahabari wanawake tunapaswa sisi kuwa mstari wa mbele na kuleta hili vuguvugu la kuhakikisha kwamba sauti za jinsi zote mbili zinapata nafasi kwenye vyombo vya habari.
Na mtazamaji, natumai utakuwa umepata elimu ya kutosha na umeweza kujifunza mengi, lakini bado tunahitaji elimu zaidi kuhakikisha kwamba hivi vitu tunaviondoa, kama si kuvitokomeza basi viweze kuondoka kabisa katika jamii ambayo inatuzunguka. Kikubwa tu ni elimu, na usichoke kupata elimu. Unaposikia mahali kuna elimu, basi fuate elimu ili uweze kupata elimu, kwa sababu ukatili katika jamii bado ni mkubwa, lakini pia kuna dhana, kuna mitazamo na mifumo ambayo bado ipo. Tuna haja ya kuweza kuiondoa na kuhakikisha kabisa tupo salama katika jamii, lakini pia hata wanawake kuweza kufikia zile ngazi ambazo wanapaswa kuwa nazo. Mpaka kutoka hivi sasa mimi sina la ziada. Nikushukuru sana kwa kuweza kutazama na naamini kabisa utakuwa umepata yaliyokuwa mengi. Hadi wakati mwingine, mimi ni Nusura Abdalla, lakini mgeni wangu alikuwa ni mwezeshaji Bi Joyce Shebe ambaye tulikuwa naye hapa Dar es Salaam na tumeweza kuzungumza yaliyokuwa mengi sana.